Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Zawadi Mwantimwa.
Hallowed be the Lord Jesus Christ. Those are our names.
Kwa
Mbona umecheka mwenyewe? Zawadi Mwantimwa ndo Mwantimwa ni ukoo au ni baba?
Bwana Yesu ndio ni baba na be
Ukoo wake ni nani? Ukoo wa baba ni nani?
What is the name of the clan of your
ukoo wa baba
Eh.
father?
Mwaipiana
Ni mwenyeji wa wapi?
wa Mbeya,
She's from Mbeya.
Tukuyu Kyela.
ndiyo Kyela.
She's from Kyela, Mbeya.
Nataka nitoke kwenye chama cha kichawi,
Eh?
I want to be delivered from witchcraft community.
nataka nitoke kwenye chama cha kichawi,
Unataka leo utoke kwenye chama cha kichawi?
I want to be delivered
ndiyo.
Nani amekuingiza?
today from witchcraft community.
Mjomba wangu
Who has initiated you?
Toka lini
kutoka wakati nimejishafungua mtoto,
She was initiated by
umefungua mtoto?
her uncle since she bared a child.
ndiyo
Una mtoto
nina mtoto, ndiyo,
She has a child.
ulipojifungua wewe?
ndiyo
When she bared a child,
Mtoto wangapi?
wa kwanza,
Una watoto wangapi?
the firstborn, how many children do you have?
mmoja tu,
Umeolewa?
She only has one child.
hapana,
She's not married.
Sasa walikufata wakati umejifungua hospitali, nyumbani?
So they followed you when you have bared the child at
nyumbani.
Ehe.
home or in the hospital.
Wakakwambiaje?
Akasema mjomba, akasema yani nakupa hiki chama, unataka ukafanye huku, unaenda daa ukamuue mtoto wa bosi wako ukambane kifua.
At home, what did they tell you? They told me that I'm giving you this community. You're going to Dar es Salaam to kill the boss, the child of your boss, by strangulating.
Yaani unavyogeuza shingo, ngoja subiri kwanza.
Yes.
Hapana, bado naendelea.
Wait. Still we are continuing.
Yes.
Bado stories zinaendelea. Mbona unataka kunanikupaa?
Still the story continues. Why do you want to fly?
Unaitwa, umesema jina lako nani?
What
Zawadi
are our names?
Sasa una muda gani kwenye hicho chama?
How many
be,
Una muda gani?
years do you have in that community?
wakati nimeshatujifungua mtoto ndio kaniingiza mjomba.
When I buried a child, they initiated me.
Mtoto wako ana miaka mingapi sasa hivi?
My uncle initiated me into witchcraft activities.
Mitano,
Kwa hiyo kwenye hicho chama una miaka 5.
My child is 5 years old now.
ndiyo.
Umeua watu wangapi?
I have 5 years in that community.
Silikuwa bado sijaua.
Hamna bwana, ongea ukweli.
I haven't killed yet. Please speak the truth. How many people have you killed?
Hamna Mnyakyusa anayeongeaga uongo.
There's no Nyakyusa person that speaks lies.
Eh?
How many people have you killed?
Hapana, silikuwa bado sijaua,
I haven't killed yet, children, but you have been
Ila unakula.
ndiyo,
feeding on the dead bodies.
Umekula wengi.
You have eaten many.
ndiyo.
Nani anaua sasa?
Mjomba wangu,
Yeye ndiye mkuu wa Kiringe.
His uncle is the one killing.
ndiyo.
He's the leader of the community.
Kwenye hicho chama chenu mko wangapi?
How many are you in the witchcraft community?
Tupo, yupo baba,
Babako mzazi
My biological father
ndiyo.
na mwingine?
is within the community.
Yupo mama yangu
My biological mother
na bibi yangu, bibi yake mama,
and the grandmother of my mother.
Wote wako pale.
They are all within the witchcraft community.
Wote mko nao pale.
ndiyo,
Put your hands together for Jesus
Eh?
ndiyo.
Christ, viewers all over the world.
Sasa
Now,
wamekupa cheo gani?
which position have they given you?
Mimi Malikia
I am a queen.
Malkia kabisa.
be, ndiyo.
Malkia kabisa. Umeolewa?
Queen.
Hapana,
Hapana. Unafanya kazi?
Which
ndiyo.
Kazi wapi?
Kwa dada yangu mmoja hivi da huku
work did you
Yuko wapi?
yupo pale, ndiyo.
Amekuja humo kanisani? Hebu muite.
in the house of one of
Dada Oliva njoo.
Njoo ujionee.
the house of my sister?
Yes.
She's calling upon her boss that she's works at. Put your hands together for Jesus Christ, viewers all over the world.
Oliva, njoo ujionee.
Please, Oliver, come forward so that you can see for yourself.
Yes.
Sasa kazi uliopewa ni nini?
Now, the task you are given
Alikuwa anasema nimuue mamangu,
is to kill.
Mamako si mnaye kwenye chama?
alikuwa anasema nimuue kaka yangu,
I was told to kill my brother.
Kaka yako.
ndiyo.
Na Oliva
Your brother. And how about Oliver?
Naye yani dada, mtoto wa dada akasema ndio muue.
They told me I should kill
huyo hapo.
Huyo hapa mdogo,
the child of my sister.
Umuue.
ndiyo,
They told me to kill the child.
Sasa vimeshindikana.
It was impossible.
ndiyo.
Imeshindikana kwa sababu amekuja huku,
It is impossible because she came
Ndiyo,
mambo ikakataa,
here.
ndiyo,
Things were impossible.
ukaumbuka,
And you are ashamed.
ndiyo.
ukajisalimisha
And you surrender yourself.
Nikamwambia kusema nina tatizo moja mbili tatu.
1 mpaka 2 3,
And I told her that I have problems.
Ndiyo, nikamwelekeza mimi.
na leo namalizia mpaka 4 na 5 pale.
And I told her,
Yes.
Yes. Sasa mbona unapiga ukunga?
why are you crying?
Subiri kwanza tumalize,
Wait until you finish the story.
utalia baadaye.
You're going to cry later.
Kwa hiyo toka ameanza kufika hapa kazi zako zimeshindikana,
So since
Ndiyo,
she started to attend the prayers here, your works weren't
unashindwa kuruka
ndiyo,
na wale wengine wanashindwa kuja.
succeed. And they couldn't fly, and
ndiyo,
Kwa hiyo sasa umebanwa,
your fellows couldn't come to meet you.
ndiyo.
uko taabani,
So you are in problems.
unapumulia mipira.
And you are breathing through the machines.
Wabanwe wasibanwe?
They should be destroyed or not? They should be destroyed.
Udada ananifurahisha tu anavyojinyonga nyonga kama nyoka.
This lady makes me happy as how she's
Yes.
Sema amen na ubarikiwe sana.
putting postures like a snake.
Amen.
Say amen and be blessed for They are going to test you, but they won't
Watakujaribu lakini hawatakuweza.
Amen.
be able to overcome you.
Dada unaitwa nani?
What's your name, lady?
Oliva.
Ndiyo.
Oliva, pole.
Asante.
So sorry, Oliver.
Ehe, binti huyo umempata wapi?
Nilimpata Mbeya.
Where did you get this lady? I got this lady
Ulimfuata kule?
Mdogo wangu alikuwa amepanga Bunju, akamwambia rafiki yake, naomba unitafutie binti, dadangu anataka binti, kwa hiyo anakaribia kujifungua.
from there. My young sister told a friend that my sister needs a child.
Yule dada akamtafuta huyu ndio akaniletea.
She's about to give birth. And my young sister found this lady and brought her to my house.
Kwa hiyo alikuja tarehe 10 mwezi wa 11.
She came on 10th of
Nimekaa naye mtoto kaanza kubanwa mwezi wa 12.
Anabanwa
Nimehangaika,
October.
sasa.
On November, my child started getting breathing problems.
ndio nikaanza kuhangaika naye hospitali mpaka Sinza.
I started to go to different hospitals for help at Sinza.
Ndio nikakutana na dada mmoja akaniambia nenda kwa kuhani Musa.
But I met a lady and told me to come with my child here at church.
Nikaja naye Jumanne hapa. Kwa hiyo baada ya kuja naye Jumanne hapa kubeba lile jiwe ndo akaanza kufunguka.
When I came here on Tuesday and received the anointing white stone is when this lady started to reveal all her secrets that she has been doing in my house.
Jiwe likagandamiza mtu kifuani. Dada, una miaka mingapi?
How old are you?
Una miaka mingapi?
Mimi wa 98.
Ah, ni wa 98.
She's 24, 23 years old.
Mahesabu tupige wenyewe. Nani mwenye kalkuleta?
She was born in 1998. She's 24 years old.
Shetani ameshindwa.
The Satan has failed.
Kwa jina la Yesu.
Unajua wachawi hawana maana kabisa eh?
In the name of Jesus Christ. You know, the witches doesn't have
Amen.
Unaitwa malikia kuhesabu hujui.
meaning at all. She's called a queen, but to count, you don't know.
Sasa umalikia maana yake nini?
Which kind of queen are you?
Mzomee shetani kwa nguvu zako zote.
You should mock the Satan with all of your strength.
Chapie Bwana mikono mikubwa.
Put your hands together for Jesus Christ viewers all over the world, and God is going to bless you.
Hebu sema vyeo vya shetani ni feki.
Say the positions of the Satan are fake.
Vyeo vya shetani ni feki.
Vyeo vya Yesu ni original.
Vyeo vya Yesu ni original.
Positions of God are original.
Mungu akupe cheo original kuanzia sasa.
God should give you an origin position from Jesus
Amina.
Ungempigia makofi mengine makubwa zaidi.
Christ from right now. Put your hands together for Jesus Christ, viewers all over the world, and God is going to bless you.
Yes.
Give up praises and cheers to God.
Basi sasa, kwa hiyo umeamua kujisalimisha sasa.
So you have decided to surrender yourself.
Ndiyo, ndiyo.
Unaacha kabisa.
You're going to stop these witchcraft activities.
Hautaruka tena.
Hapana,
You won't fly anymore.
Hautakula nyama za watu.
And you won't feed from the dead
hapana,
Hautakunywa damu za watu.
bodies. And you won't drink
hapana.
Ule utamu wote unaamua kuacha
from their blood. All the tests you have decided to stop.
Ndiyo,
kabisa kabisa.
ndiyo.
Truly.
Ongea macho makavu tukuone.
Please speak out so that we can see you.
Eh? Kwa sababu tukikutoa ukirudi umeenda na maji.
Because once we deliver you, once you go
Hapana,
Unakufa.
back, you have gone with water, you die.
sitarudia tena.
Eh?
I won't repeat it again.
Hapana, nataka niache kabisa.
I want to stop totally.
Unataka kuacha kabisa.
Ndiyo.
Na wale waliokuingiza leo leo wanawaka moto kule mahali waliko.
And the ones that have initiated you are going to burn in fire wherever they are. Put your hands together for Jesus Christ all over the world.
Tuwashe tusiwashe?
Should we lighten up fire or not? We should lighten up fire, man of God.